Yaani kwamba tu wimbo ule tumeupiga marufuku na kwamba hautakiwi, baraza linatoa kwa maana angalizo kwa isiweze kutumika kwa namna yoyote ile, wakati taratibu zingine zitaendelea kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 1980 na kanuni zake. Lakini tumejaribu kuwakumbusha watu kwamba wasitumie kazi ambazo zimepigwa marufuku, kwa sababu kutumia kazi ambazo zimepigwa marufuku ni ukiukwaji wa sheria za nchi. Kwa hiyo na wao wanaweza wakajikuta wako mikononi mwa sheria kwa sababu wanatumia kazi ambazo kimsingi zimepigwa marufuku kwa mujibu wa sheria na kanuni zake.
Kosa la Ney wa Mitego linaonekana kama limejirudia tena, kwa sababu hii si mara ya kwanza BASATA mnamchukulia hatua kwenye nyimbo zake.
Ni kweli kwamba moja ni kupiga wimbo marufuku, alafu taratibu zingine zitakuja zitaelezewa na mamlaka husika. Na maana baraza litakuja kwa taratibu, kwa sababu kuna taratibu zote zinafanyika kwa mujibu wa sheria na kanuni zake, na sio mara ya kwanza au mara ya pili. Lakini nasema sasa hivi ni wimbo kwamba tunaomba, tunapiga marufuku watu wote wasiweze kuutumia kwa sababu hawakufuata taratibu na hauna maadili kimsingi, una lugha za matusi, unaona vitu kama hivi haifai katika jamii.